Kwa hiyo insha Allah tumalizie hapo kwamba sisi tunakwenda ndani ya Ramadhan kwa maandalizi maalum. Watu wanakosa maandalizi ndo wale unawaona siku za mwanzo wanajaa misikitini na tarawehe hapa. Siku 5 mpaka 10 zile zikimaliza, iangalie misikiti yetu, ndio ujue watu hawakujiandaa kuingia ndani ya Ramadhan. Waliingia ndani ya Ramadhani kwa mazoea. Saumu tayari nafunga mpaka jioni nakaa na njaa basi. Hajajiandaa na Ramadhani, ndio unamwona kenda kutafuta bao jipya la kuchonga kwa ajili ya keram na poda. Huyu hajajiandaa na Ramadhani. Hatufichani. Ananunua jora mpya za nini? Za karata. Ramadhani haipokewi hivyo. We mgeni wako mtukufu umpokee hivyo. Mgeni mzuri wa heshima, unaandaa mazingira mazuri nyumbani na chakula unaandaa kile ambacho hujakipika siku nyingi, cha fahari. Hata kukopa utakopa, kwa sababu mgeni anayekuja ni mtukufu. Kwa kuwa hatujajua thamani ya Ramadhani, ndipo maandalizi yetu yanakuwa madogo, mabaya, mabovu. Tunajiandaa kwa keram, ati tunakuja kupoteza wakati ule mchana. Hivi anayejua thamani ya Ramadhani ana muda wa kupoteza? Akiona hana la kufanya au fitna nyingi, ana khiari akalale apate nguvu za kuja kuamka usiku. Maana hata ule usingizi atakaolala mchana anaulala kiibada, analipwa ndani ya usingizi, analipwa, anapata nguvu ya tarawehi na qiyamul lail. Kwa hiyo hayo ndio maandalizi ya waumini. Ikiwa tumekuwa watu tulioitwa tunganadiwa katika hii aya, enyi mlioamini, halafu tukajua lengo la Ramadhani kujitengeneza kuwa wacha Mungu, sisi hatutakiwi kujiandaa katika mambo mengine zaidi ya kutafuta mazingira mazuri ya kiibada. Mimi nitakuwa nasoma Qur'ani kwa mfumo gani Ramadhani? Malengo najiwekea kabisa, ndo maandalizi hayo. Mwaka jana sikupata hata khitma moja, kuuzunguka msafu mara moja sikupata. Mara hii ni uzunguke msafu mara moja. Nitasoma kwa njia gani? Kila siku juzuu moja. Mwaka jana nilipata juzuu moja, mara hii mbili au tatu au tano. Halafu haya malengo uje kuyasimamia kwa mikakati, sio siku za mwanzo baadaye. Na yule ambaye hakumaliza mashaf au juzuu, alikuwa mchache wa kusoma Qur'an, zile sura anazozijua ajitahidi awe ana muda anazisoma sana na adhkari mbalimbali. Lakini pia ana wakati wa kufanya nini? Kuendelea kujifundisha Qur'an, ni jukumu lake. Lakini Ramadhani simpita akasema mimi sijui kusoma, hiyo qul huwallahu isoma mara 100, qul huwallahu isoma mara 1000, alhamdu isoma mara 100, uone utakapofungukiwa na mambo ya asrari na mambo ya kiroho na mambo ya kimwili na mambo ya kiucha Mungu. Lakini usijiache, mradi Ramadhani itumie kwa kadiri.